Tarehe 25 ya kila mwaka Tanzania huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya malaria duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2021 inasema Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Kitaifa, siku hii tutaiadhimisha katika mkoa wa Arusha, jijini Arusha tarehe 25 Aprili 2021, ambapo mgeni rasmi tunamtarajia Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, mbunge, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Hivyo nitoe wito kwa wananchi tuendelee kujitokeza kwa wingi, lakini pia tuendelee kutekeleza afua za mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria katika jamii yetu. Maadhimisho ya mwaka huu yanalenga pia kuikumbusha jamii juu ya mambo yafuatayo. Kwanza, kuendelea kutambua athari za ugonjwa wa malaria na jinsi ugonjwa huu unavyoambukizwa, lakini pia ni namna gani tuweze kujikinga dhidi ya ugonjwa wa malaria. Lakini pia umuhimu wa kutambua kwa maana ya dalili mapema pindi tunapojihisi kwamba tuna ugonjwa huu wa malaria. Na jambo la tatu, kuwahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya pindi unapojitambua kwamba una dalili zote za ugonjwa wa malaria ili uweze kupimwa na kuthibitisha kama una ugonjwa wa malaria. Maana yake nini? Si kila homa au kuumwa kichwa ni malaria. Na la tano, tunataka pia kwa atakayethibitika kuwa ana ugonjwa wa malaria basi aweze kutumia dawa ipasavyo kama jinsi atakavyokuwa ameelekezwa na watoa huduma wetu katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, ikiwemo kukamilisha dozi ambayo atakuwa ameanzishiwa. Na la mwisho, tunawashauri sana wananchi kuendelea kuepuka kutumia dawa bila kuandikiwa na daktari, hususani wanapohisi kwamba wana malaria. Kwa hiyo sio kila homa ni malaria.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria.